Dada Lili, raha ya Sabato.
Amen.
Sabato njema.
Njema sana.
Ah, nimefurahi ulivyoitikia. Nikisema raha ya Sabato mnasema amina. Haya, raha ya Sabato.
Amina.
Kwa sauti kama alivyosema dada Lili, raha ya Sabato.
Amina.
Hebu mgeukie mwenzio mwambie raha ya Sabato. Mwingine anatakiwa aitikie amina. Mwalimu Lili, kama Gama alikuwa adventure mwaka 2006, wewe wakati huo ulikuwa nani?
Ndio. Nilikuwa mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto.
Oh, amina, umo umo. Mnasemaje kwa ajili ya Mwalimu Lili? Hebu niambie, unakumbuka nini kuhusu adventure pamoja ulikuwa mkurugenzi wa idara ya watoto?
Nakumbuka wakati huo walimu walikuwa wanakaa pamoja, wakishirikiana pamoja, tulikuwa pamoja imeni, pamoja na watoto tukiwahimiza wazazi hao watoto waje kwa Yesu kwa ajili ya kujifunza, maanake watakuja kuwa baadaye kuwa wazee wa kanisa, wachungaji na walezi wa kanisa.
Amina. Unamkumbuka adventure gani wakati huo ambaye adventure unayemkumbuka ukiondoa hawa waliokuja hapa? Hebu tutajie mmoja ambaye hata akiwa huko mbali.
Kuna jina nimemsahau kidogo, lakini nakumbuka wakati huo wakina Nyakwesi hawa ndo walikuwa sasa wanachipukia, yaani Nyakwesi ndo alikuwa kama ni dada yao mkubwa.
Okay. Okay, mwaka 2006. Mnasemaje kwa ajili ya Mwalimu Lili?
Amina.
Napenda nimkaribishe sasa. Okay. Napenda nimkaribishe kiongozi wa nyimbo kanisani aje atuongozee wimbo mmoja anaokumbuka ambao watoto wanaupenda sana.
Asante sana Tony, naomba usiondoke. Tunaye Mama Yolanda.
Mama?
Mama Yolanda alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kitu fulani leo hapa na tulimwandaa kwa ajili ya shule ya Sabato. Ingekuwa ni vyema na vizuri akafika hapa mbele. Mama Yolanda, karibu.
Violanda.
Violanda.
Violanda Adventure. What are you doing here? Okay, Violanda, karibu.
Anze mwenyewe. Sabato njema. Mimi na Violanda tutajaribu kueleza experience yetu kidogo kulingana na jinsi ambavyo Violanda amekuwa akishiriki katika madarasa ya AC kwa muda mrefu sasa. Sasa hivi uko darasa gani? Darasa lako la AC linaitwaje?
Mjenzi.
Sasa hivi uko darasa la mjenzi. Kwa hiyo nina experience ambayo nimeaccumulate kwa muda wa miaka kadhaa tangia alipoanza darasa la Mwanakondoo na mengine mpaka sasa. Lakini kwa ufupi yeye mwenyewe tuanze, atatueleza kwamba yeye amejifunza nini tangia, yani kwa ujumla katika ushiriki wake katika madarasa haya ya Adventurers. Hebu niambie, eti umejifunza nini? Habari umejifunza kuhusu nini ambacho leo unaweza ukakaa mbele ya watu, ukakaa na marafiki zako, ukawaeleza kuhusu habari za madarasa ya Adventurers?
Tunajifunza kuhusu Mungu, kuhusu Yesu na amri kumi za Mungu na sheria za wavumbuzi.
Ehe. Kuhusu Mungu, Mungu kafanya nini? Hebu tueleze kidogo kuhusu Mungu, kitu gani ambacho umekibeba unakikumbuka sana kuhusu habari za Mungu?
Kuhusu Mungu tunajifunza uumbaji
Na mambo gani mengine ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya wanadamu?
na makusudi yake kwa binadamu.
Okay. Okay, makusudi yake kwa wanadamu, kwa sababu Mungu aliumba dunia pamoja na wanadamu na wanyama, na jinsi alivyoumba alikuwa na makusudi yake ambayo nafikiri Violanda anavyoendelea kukua atazidi kuyafahamu zaidi hayo makusudi ya Mungu katika maisha sio tu ya wanadamu lakini hata katika maisha yake binafsi. Ehe, kingine
Kuhusu Yesu. Tunajifunza kuhusu Yesu. Yesu alichukua mateso yetu ili atuokoe sisi wanadamu na dhambi zetu. Atuokoe sisi na dhambi zetu na mateso ambayo sisi tulitaka kupewa
mwovu shetani.
na mwovu shetani.
Okay. Kwa hiyo Violanda anafahamu kwa hakika bila chenga ya kwamba Yesu alitukomboa kutoka katika mikono ya mwovu shetani na kwamba alijitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo hiyo ni kwangu mimi naichukua kama ni foundation kubwa sana ambayo itamsaidia popote alipo huyu Yesu, hata kama msahau, kwa sababu amejifunza kwa kina zaidi katika madarasa ya Adventurers. Kwa hiyo nampongeza kwa ajili ya hilo. Kuna kingine?
Ndiyo, amri 10 za Mungu na sheria za wavumbuzi.
Ehe, hizo amri zimefanyeje na sheria zinakusaidia nini?
Tunapaswa jinsi ya kumpendeza Mungu na sisi wanadamu.
Okay. Sawa. Kwa hiyo yeye anasema amri 10 za Mungu pamoja na sheria za Mungu alizojifunza zimemsaidia, na pia sheria za vyama, sababu namuulizaga usiseme tu sheria kama sheria, je, ina maana nini katika maisha yako ya kila siku? Kwa hiyo yeye anasema vyote vinamsaidia katika kujifunza namna ambavyo tunapaswa kumpendeza Mungu, lakini pia pamoja na wanadamu. Jamani, tumpigie makofi Violanda, tumpe amina. Asante. Sasa labda na mimi nijieleze pia kidogo kama mzazi. Kwa kweli naweza nikasema nimeona ukuaji mkubwa sana wa Violanda kiroho, of course na kimwili pia, kwa sababu katika madarasa ya AC wanajifunza masuala mbalimbali kiroho, lakini pia wanafundishwa masuala mbalimbali ya kimwili. Nimeona jinsi mwanangu ambavyo alitangia alivyokuwa anaanza alikuwa muoga, tulikuwa tunamleta na gari pale tunarudi naye. Alikuwa anakataa kabisa, hawezi. Lakini siku zilizozidi kwenda nikaona jinsi ambavyo akaa anaanza kufurahia zile program, anaanza kutengeneza marafiki ambao mpaka leo marafiki wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya furaha yake kuja katika madarasa ya Adventurers. Lakini pia imenisaidia hata mimi mama yake kutengeneza marafiki, kwa sababu kila siku unapokuja kumleta mtoto unakutana na wenzako, kwa hiyo pia unajipanua kidogo kuliko kujifungia kwenye box fulani hivi. Lakini pia nafikiri kitu kingine ambacho nimeweza kuexperience ni uwezo wake mkubwa wa kujieleza. Kuna confidence fulani hivi ambayo naiona kabisa imekuwa kwake, na akijieleza kitu unaona anajieleza kwa kujiamini, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni katika maeneo mengine. Kwa hiyo ninaamini kabisa hizi programs anazopewa au mazoezi anayopewa kusimama na kujieleza na kueleza program mbalimbali, kushika kukariri mafungu, naamini yote yamechangia sana katika kumjenga, katika kujiamini sana kuliko ambavyo alikuwa kabla hajaanza madarasa. Kitu kingine ambacho nimekiona kwake ni kwamba amekuwa na kujitegemea zaidi, ameweza kuendelea kuwa more independent. Na hili ni swala ambalo nafikiri linaendelea anavyoendelea pia kukua na umri wake. Amejifunza stadi mbalimbali ambazo zinamwezesha kufanya vitu ambavyo ni basic. Kwa mfano kifungo chake kikiachia sasa hivi anaja kunikimbiza usiku mzima niweze kumsaidia kutengeneza kifungo, badala yake anaweza akajiongeza mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi Violanda anajiongeza kutokana na stadi mbalimbali za maisha ambazo amejifunza katika madarasa ya Adventurers. Kitu kingine cha mwisho ambacho ni muhimu sana mimi kama mzazi pia, imenipa changamoto sana binafsi na hata katika ngazi ya familia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu anavyofundishwa inabidi aende akajifunze na mzazi wake. Sasa ndo hapo mzazi kama wewe mwenyewe naye hujielewi. Kwa hiyo inabidi wewe ufanye research yako, wakati mwingine ujifunze zaidi ili uweze kumuelekeza. Kwa hiyo au kwa mfano unaambiwa atengeneze kitu kama kite. Kabidi nizame YouTube faster. Niangalie hii kite hivi kwanza naanzaje, kwa sababu inabidi tufanye pamoja na mimi ndo nimguide. Sasa kwa zile activities za pamoja zimenijenga mimi na kunijenga mimi imani yangu na uelewa wangu kuhusu masuala ya Kristo.
Lakini pia imetusaidia kujenga bond kati yetu, kwa sababu kuna wakati mwingine hauna jinsi, utatengeneza muda, utafanya kila ufanyalo ili uweze kutengeneza na kuweza kumsaidia kufikisha ile assignment yake iweze kukamilika. Kwa ufupi nafikiri kwetu experience hiyo naweza nikaizungumzia.
Amina. Mnasemaje kwa ajili ya adventurer wa zamani na wa sasa? Sasa niwaite adventurer wote mje hapa mbele. Wa adventurer wote nione wazazi ambao wote wanaingia YouTube faster kwa ajili ya watoto. Adventurer wote njoni hapa tunapokwenda kufunga raha ya Sabato. Njoo adventurer wote. Taa yangu ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo nitaiangaza, angaza. Mkurugenzi wa Adventurer nawe karibu hapa, na mkurugenzi wa Adventurer mwaka 2020 karibu. Na 2021 yuko wapi? 2019 njoo. 2020 yuko wapi? 2021, 2022, mkurugenzi wa Adventure 2022, 2020 yuko wapi? 2021. Hebu tuongezee wimbo mmoja unaoupenda mkurugenzi.
Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi wake watoto kutulinda si zito.
Ni kweli Mungu anena hili, sisi wake
Yesu Mwokozi
Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upendo Mungu amesema.
ananipenda kweli, upendo amesema.
Mnasemaje? Hebu tuambie Mwalimu Grace, mwaka 2020 unakumbuka nini?
Amina.
2019?
2019 nakumbuka nikiwa mkurugenzi wa wavumbuzi, na nakumbuka jinsi ambavyo wakati fulani ilinibidi wakati nimechaguliwa kuwa mkurugenzi wa wavumbuzi, sikuwahi kuwa nimefanya, sikuwa niko deep sana katika program za hiyo club. Kwa hivyo ilinibidi niingie nisome sana, nielewe madarasa yote, na kuna haya madarasa madogo ya miaka 4 na miaka 5 kwa Tanzania, ilikuwa mitaala yake haijaandaliwa vizuri, na lakini ilikuwepo katika mwongozo wetu wa General Conference.
Tukiondoka hapa tunawaacha hawa walioko huko. Wako wapi? Wako wapi?
Kwa hivyo ilinibidi niingie kwenye website nisome haya masomo kutoka katika Kiingereza na nielewe, na pia niweze kutengeneza zile cards za mahitaji yanayotakiwa kukamilishwa ili uonekane umehitimu katika hayo madarasa. Hayakuwepo katika Kiswahili, kwa hiyo ilibidi ni design nifuatishe kutoka Kiingereza kwenda kwa Kiswahili. Hicho ndio kitu nakumbuka Mungu alinisaidia nikaweza kufanya, na nikatambua kwamba chochote kile ambacho hata kama ufahamu, niwatie moyo hata watu wengine, ikitokea unapewa kazi kanisani, Mungu atakusaidia utafanya, iwapo pia kama unaweka pia na juhudi ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo nilijifunza zaidi na nikamshukuru Mungu kwamba madarasa yalienda sawa.
Amina, amina, amina sana.
Amen.
Hiyo ni changamoto ambayo kila mzazi analo jukumu kwa ajili ya kuwa mwalimu wa adventurer, lakini nyumbani na kanisani ukipewa uongozi kama hujajiandaa, nimuone mwalimu wa Master Guide. Mwalimu wa Master Guide, yapo madarasa ya Master Guide ambayo yanaandaa wazazi wote kuwa walezi wa watoto. Mnasemaje?
Amina.
Mkurugenzi wa Adventure mwaka 2020. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuambie, ulipoipokea huduma hii kama mkurugenzi mwaka 2020 kwenye 22 kwenye raha ya Sabato, vision yako ilikuwa nini?
Nilikuta watangulizi wengine wamefanya vizuri na kama alivyosema mkurugenzi mwingine, kwa hiyo ilitakiwa mimi nijenge pale ambapo wamefikia wao na kuleta ubunifu kidogo. Nawashukuru sana waliotangulia. Kwa mfano nilitakiwa ni mimi pamoja na timu yangu, mkurugenzi mwenzangu, msaidizi, tuweze kuandaa kit. Nililiona hilo wazo kichwani mwangu kwamba ni vizuri watoto wawe na tool, yani vitendea kazi, wasije tu hapa hawana vitabu, hawana rangi, hawana nini. Kwa hiyo tunafurahi kwamba mwaka huu tumeweza kuwa na vitabu vya watoto kufanyia kazi ambacho atakitunza nyumbani na ataona kweli amekifanyia kazi. Watoto wa madarasa ya chini ya Mwanakondoo pamoja na Early Bird, yeah, kinda la ndege. Kwa hiyo wana tools, wana vitabu vyao ambavyo wanafanyia kazi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na tunaendelea kushirikiana na mkurugenzi msaidizi mwenzangu pamoja na timu nyingine yote ya walimu kuendelea kufanya kazi kwa sababu ndo kwanza mwezi wa 5. Kwa hiyo nia yetu mwaka huu ni quality, ni ubora zaidi. Watoto waelewe na wapate skills, yani wapate uelewa. Mama Violanda hapa ameongea namna gani mtoto anaweza kufunga kifungo chake. Sisi mwaka huu tunataka mtoto apate skills za kuweza kushona kifungo chake, kutatua changamoto zake na za jamii yake, na aweze kuwa na compassion na love. Sijui nisemeje kwa Kiswahili. Aweze kuhurumia wengine na kuwapenda wengine bila kubagua. Hicho ni jambo kubwa sana ambalo nikimaliza mwaka huu ningependa Mungu aliingize kwa watoto hawa. Amuone mwenzake amedondoka chini amnyenyue, sio kwa sababu ni rafiki yake, ni kwa sababu amemwona mwingine amedondoka chini amnyenyue. Kwa hiyo tunawafundisha upendo na kujali na kujitegemea. Kwa hiyo naamini Mungu atafanya hilo kwa mwaka huu kama vile ambavyo alikuwa ameanza miaka iliyopita. Asante.
Amina. Amina, amina sana. Tunashukuru sana mkurugenzi. Kwa hiyo niwaalike wazazi wote wenye watoto wa umri huu miaka 9 kushuka chini, vitendea kazi mwaka huu vipo. Na manake wakija mwaka ukiisha wataweza kujitegemea na hivyo vitu vyote. Basi nimkaribishe Mzee Chogelo. Huyu ni mvumbuzi wa miaka ya kama sio 70 80. No. 60 huko alikuwa mvumbuzi. Miaka ya 60 alikuwa mvumbuzi nadhani. Atakuja kutuombea leo tunapokwenda kufunga kipindi hiki cha Raha ya Sabato na kuanza kipindi cha shule ya Sabato sehemu ya itakuwa ya pili sasa. Sehemu ya pili. Karibu Mzee Chogelo. Taa yangu ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo nitaiangaza, angaza, angaza, angaza. Karibu sana.
Naomba tusimame tuombe. Baba mfalme uishie milele, Mungu muumbaji wetu, nakushukuru. Asante kwa sababu ya Sabato yako takatifu. Asante kwa ajili ya watu ambao wamewahi kufika kanisani na wengine wako njiani wanakuja. Watoto wadogo wako hapa, wao wanakuwa taa ya kuangaza katika ulimwengu. Haya wanayojifunza, Mungu wangu, katika udogo wao yawe makubwa katika ukubwa wao. Wasaidie kuwa na imani ya kutafuta wewe kila siku. Wasaidie kujifunza yale wanayojifunza duniani, Baba, yahuishwe katika imani ambayo wewe umetupa, kitu ambacho ni cha msingi sana katika maisha yetu. Bariki wazazi wa watoto hawa, bariki juhudi zao za kuwalea na kuwatunza. Bariki wanapokuwa wanaendelea kukua, wakuwe wakikujua wewe Yesu. Sabato ya leo iwe njema kwa kila mmoja. Tumekuja kujifunza chini ya miguu yako. Naomba uwe na kila mmoja aliyekuwa amefika na atakao kuwepo mpaka Sabato kumalizika. Naomba haya katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Asante Mzee Chugilo. Sasa wavumbuzi ambao wanabaki kwenye shule ya Sabato wabaki hapa mbele, ambao wanakwenda kule twendeni tukakae huku. Taa yangu ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo. Kila mtu akachukue tochi yake, nitaiangaza, angaza, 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 rejea, nitaiangaza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie sauti ya wavumbuzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Pathfinder, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunazidi kuendelea kufurahia siku hii ya kipekee kabisa ya wavumbuzi duniani. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule, mnaweza mkatuona tuko na wavumbuzi hapa, tumetulia, tunaendelea kufurahia raha ya Sabato. Na kwa wakati huu tunapoenda kuanza hiki kipindi kingine tena mwendelezo, nitamkaribisha Charity ataweza kutupatia fungu pamoja na ombi la ufunguzi kwa hiki kipindi kingine. Karibu Charity.
Maranatha, Maranatha. Ninaenda kutoa fungu wa Efeso 5 mstari wa kwanza, nayo inasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Amina. Tuombe. Haleluya. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakuomba masaa Baba Mungu, naomba wasaidie wale ambao hawakuweza kufika kanisani hapa Baba Mungu, wafike salama, wasaidie wale wagonjwa, waponye katika jina la Yesu Nazareti aliye hai, amen.
Asante sana mvumbuzi Charity. Hebu tuambie Cleopatra, una nini cha kutueleza leo? Una kisa gani kutoka wapi cha kutueleza katika Sabato ya leo? Karibu Cleo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutoa somo za nchi za mbali ambayo inatoka katika nchi ya Angola, nayo inasema kupata rafiki mpya. Na huyo mtu anayehadisia hii hadithi anaitwa Alexandra. Ilikuwa shauku kubwa ya Alexandra kuwa anataka kuwa marafiki na Abigail, japo hakutaka kumwambia mtu yoyote. Ikafika siku ya sherehe ya Abigail ya kufikisha miaka 6, akawaalika marafiki zake wa kanisani. Alexander aliposikia kuhusu hiyo, alipata ujasiri na kwenda kumwambia mama yake kuwa angetamani kuwa marafiki na Abigail. Mama yake akasema anaenda kuongea na mama yake na Abigail. Akaenda akaongea na mama yake ya Abigail, akamwambia, mwanangu Alexander angetamani kuwa marafiki na mwanao. Mama Abigail akasema haya. Mama Alexander akarudi nyumbani. Alexander alivyorudi, mama yake akamwambia, Alexander akafurahi sana. Siku hiyo akamwomba mama yake kuwa aende kwa kina Abigail kila mwisho wa juma. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwa kina Abigail kila mwisho wa juma. Sasa ikafika siku ya Sabato. Abigail akaenda na Alexander kanisani. Alexander akajifunza kuhusu Yesu. Ilipofika siku ya Jumapili, walienda mafundisho ya wavumbuzi.
Walivyorudi nyumbani, mama yake na Abigail alimuuliza Alexander, "Je, umefurahia?" Alexander alijibu ndio. Abigail akamwambia, "Je, ungetamani kwenda tena?" Alexander akajibu ndio. Baada ya muda mfupi, baba na mama akaja kumchukua Alexander. Walivyomchukua akaenda nyumbani. Wakati wako barabarani, Alexander akaanza kuwahadisia hadithi zilizotokea huko. Kwa hiyo ilikuwa kila mwisho wa juma Alexander alikuwa anaenda kwa kina Abigail. Sasa ikafika siku mama bibi yake na Alexander akawa anaumwa. Mama Alexander akamuuliza mama Abigail kama Alexander angeweza kuja kushinda huko. Mama Abigail akasema Alexander anakaribishwa muda wowote. Mama Alexander akafurahia. Japo mama Alexander alikuwa na ombi moja, alikuwa anataka kujua Abigail anachokifanya huko kanisani muda wa uvumbuzi. Mama Abigail akasema sawa. Akasema, ninajua sabato nzuri ya kukualika. Nitakualika sabato ya mahafali ya wavumbuzi duniani. Mama Alexander akafurahi sana. Ikafika Jumamosi wakaenda kanisani. Alexander akafurahi. Hakufurahi tu kuwa ilikuwa mahafali ya wavumbuzi. Hapana, alifurahi pia alikuwa pamoja na marafiki zake. Sehemu hii ya Sabato ya 13 robo hii itatumika kufundisha kanisa Waadventista wa Sabato katika kanisa la Luanda, Angola, na pia kuwafundisha watoto habari za Yesu. Asante kwa sadaka hii ya robo ya 13 ya ukarimu. Amina. Ningetamani niwaulize swali. Je, hii hadithi inatokea katika nchi gani? Amina.
Haya, mbarikiwe sana kwa kuweza kufuatilia kisa hiko cha Alexander kutoka kule Angola. Na wakati huu tutakuwa na mazungumzo machache na mvumbuzi hapa. Habari ya Sabato.
Nzuri.
Unaweza ukatuambia hiki chama cha wavumbuzi? Kuna watu wako hapa leo wanaona tu tumependeza na wengine wanatufuatilia YouTube. Wavumbuzi, hiki chama ni chama gani? Ni wakina nani hawa?
Hiki chama ni chama kinachowakutanisha vijana wadogo wenye umri wa miaka 4 hadi 9 ili ya kujifunza na kukua kiroho, kimwili, kiakili na kijamii.
Aha, kumbe ni hivyo. Sasa kwa wale ambao wanatamani kujiunga na chama hiki, wanatakiwa wawe na sifa gani ili waweze kujiunga na chama hiki?
Ambao wanataka kujiunga na chama hiki wanatakiwa wawe na umri wa miaka kati ya umri wa miaka 4 hadi 9 na wanatakiwa kujaza fomu ambayo hujazwa na mzazi au mlezi wake.
Naona masharti ni marahisi sana, ni umri tu na mzazi kujaza fomu, alafu mtu anakuwa mwanachama. Unaweza ukatuambia kwa mwaka huu wavumbuzi hapa kanisani Mwenge wamejisajili kiasi gani?
Mwaka huu tumesajiliwa wavumbuzi 83 kama ifuatavyo. Darasa la mwanakondoo miaka 4 wako 28. Darasa la kinda la ndege miaka 5 wako 12. Darasa la nyuki wa shughuli miaka 6 wako 11. Darasa la mwali wa jua miaka 7 wako 11. Darasa la mjenzi miaka 8 wako 10. Darasa la mkono wa msaada miaka 9 wako 11.
I see.
Lakini nikiangalia kanisa la Mwenge kuna watoto wengi sana zaidi hata ya hiyo idadi. Ninaamini kuna watoto ambao hawajajiunga. Wewe toka uwe mvumbuzi, umefaidika nini na hiki chama toka ulivyojiunga na ukawa mvumbuzi? Umepata faida gani?
Kimenisaidia kumjua Yesu anavyonipenda. Kimenisaidia kukua kiroho. Kimeniongezea vitu vingine ambavyo ni muhimu katika maisha yangu.
Wow, kumbe kuna faida.
Ndiyo.
Sasa unawaambiaje wazazi ambao wamekaa hapa wanatutizama, wapo hapa kanisani na ambao wako YouTube na watoto wao hawako katika hivi vyama? Una ujumbe gani kwao?
Nawatia moyo wachukue hatua kujiunga na chama hiki, kwani wanapitwa na mambo mengi mazuri ambayo ni muhimu katika maisha yao.
Asante sana Hilary kwa wito huo na taarifa hiyo fupi ya chama cha wavumbuzi. Ninaamini wazazi na watizamaji kokote kule walipo wameweza kuona na ni kwa namna gani Hilary anatushuhudia alivyobarikiwa toka alipojiunga katika chama hiki cha wavumbuzi. Kama una mwanao hayuko katika hiki chama, hujachelewa. Masharti tumeambiwa na Hilary ni umri miaka 4 mpaka 9 na kuchukua fomu kujaza tu.
9.
Yaani ni kitu kirahisi. Kama huwezi kuandika, walimu wakurugenzi wapo wanaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mambo ni marahisi na kuna mibaraka tele katika chama hiki. Asante sana Hilary. Au una kitu cha kutuambia?
Hapana.
Asante sana. Asante sana Hilary kwa kutuelezea namna gani chama hiki kilivyokuwa na mbaraka. Sasa kwa wakati huu nina jambo moja nataka tujadiliane kama kanisa na wavumbuzi. Wavumbuzi, halo. Wangapi wanaogopa giza? Wangapi wanaogopa giza? Kama unaogopa giza punga mkono. Na mzazi kama unaogopa giza punga mkono. Tunawajua ambao huwa hamwezi kukaa nyumbani. Umeme wa TANESCO ukikatika, yani mnasikia mpo na shetani karibu. Pungeni mkono. Kuna watu tunaogopa giza. Lakini giza lina ufumbuzi, si ndio? Ni nini? Kitu gani kinaondoa giza? Taa au mwanga, si ndio? Kwa hiyo giza linakuwepo wakati hakuna mwanga. Na mwanga ukiwepo giza linafanyaje? Linapotea. Sasa taa zetu zile wavumbuzi tutaziangaza Sabato ya leo na maisha yetu yote. Ni ndogo lakini tutaendelea kuziangaza. Sasa ninataka tufanye jambo moja dogo tu. Nina vitu vyangu hapa leo, nimekuja na Biblia. Nimekuja na Biblia yangu nzuri kabisa hapo. Hii ni nini? Ni keki jamani. Si unajua tunaopenda keki eh? Hii nini? Huwa tamu au huwa chungu? Ninazo mbili hapa. Big bomb. Bomu kubwa. Haya. Nataka nizungumze na wavumbuzi nilionao hapa. Jeremia, Jere. Mambo, njoo hapa Jere, njoo. Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Jere, hivi unadhani kwa watu duniani kati ya vile vitu pale unadhani kipi kinaweza kuwa hitaji kubwa sana kwa watu na watu wanapenda sana na ni kitu muhimu sana kwenye maisha yao kati ya vile vilivyoko pale? Hebu ukachukue ambacho unaona wewe watu wanapenda na ni hitaji muhimu sana, ukachukue pale pale kwenye meza pale. Nenda ukachague ambacho unaona watu wanapenda sana, ni hitaji kubwa sana kwao. Aya, kakae. Kakae Jeremia. Esther, njoo.
Mambo Esther?
Poa.
Umeamka vizuri?
Ndio.
Wewe Esther, wewe unadhani kati ya vile vilivyoko pale kipi watu wanaona ni hitaji muhimu sana? Na watu wanaweza kuwa wanapenda sana kikawa na msaada kwao. Kipi pale? Chagua. Chukua hiyo. Ah. Sawa. Blessing. Blessing. Njoo. Mambo Blessing.
Poa.
Blessing. Wenzio wameshachukua mahitaji ambayo wanahisi ni ya muhimu sana kwa watu. Wewe pale vile vilivyobakia pale unahisi kipi ni cha muhimu sana kwa mwanadamu? Pale. Hem, kachukua ambacho unaona hicho cha muhimu sana kweli. Hem, kajichagulie na wewe hapo. Hiyo. Ah, haya, kakae. Bwana David, uko vizuri?
Ndio.
Unahisi kati ya vile vitu vitatu pale kipi ni cha muhimu sana? I say. Princess. Jambo? Jambo?
Jambo.
Wenzio wamemaliza vitu vya muhimu. Unahisi pale kuna kingine ambacho kimebaki cha muhimu? Hem, na wewe kachague. Aha. Okay. Haya bwana. Kuna kitu tujifunze kwamba watoto siku zote ni wakweli na wako tayari kufanya kile wanachoamini kwao ni sahihi. Hizi ni nuru. Tukiwaelekeza watoto kuchagua wakaelewa nini ambacho ni cha muhimu, siku zote ni waaminifu na wako tayari kuweza kufanya kazi kwa uaminifu, kwa sababu hawaogopi na wako tayari kueleza na kuonesha kile wanachokifahamu zaidi hata ya watu wazima ambavyo wanaona aibu na kuogopa. Kwa hiyo hawa watoto kwa mfano huu waliotuonyesha hapa leo, tujifunze na tuwe kama wao. Tuwe wa kweli na tuwaelekeze kuwaandaa kuwa jeshi kubwa wampende Kristo. Yesu anataka watoto ambao ni mashujaa. Tuwaelekeze, tuwakuze Kikristo wakimfahamu Yesu na wawe tayari kushare Yesu wao na watoto wengine. Tuwaandae. Hizi ni taa ndogo zinaweza zikafukuza giza. Hebu niwaite wavumbuzi wote wapite hapa mbele tunapoenda kuimba wavumbuzi na walimu wimbo wetu wa taa yangu ndogo. Sasa watu wa Mungu, hubiri letu tutamalizia siku nyingine. Maana naona Biblia yangu mmeiacha. Haya, AC tupite mbele, tupite mbele na walimu. Wakati huo fundi mitambo anatuandalia wimbo wetu ule wa taa yangu ndogo. Wavumbuzi tukimbie, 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 tukimbie. Haya, na sisi tusogee. Tusogee mbele, tusogee mbele. Tusogee mbele. Aise, kuna wengine mmebaki huko. Naona kuna walimu huko, Blessing. Elda Mapigano. Njoo tuimbe taa yangu ndogo, mtu wa Mungu. Fundi mitambo tunakusubiri sasa.
Taa yangu ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo nitaiangaza,
Basi tutaenda kupata ombi kutoka kwa Mapesa Junior hapa, tatupatia ombi la kufunga kipindi, alafu tutaambiana nini kinachofuata.
Funge macho tuombe. Tuombe. Mungu Baba, tunapoenda tunapomaliza SS, utulinde, tusaidie, uwaponye wagonjwa katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Tumemaliza sehemu hii nyingine na nitaomba kiongozi ambaye anafuata kwa kutupa maelekezo ya kinachofuata.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kinachofuata tunaenda kwa ajili ya maandamano ya brass band. Pale kuna polisi wa kutuongoza na watoto tutaongozana, tutapita hapa sokoni Mwenge, tutazunguka ile roundabout, then tutazunguka tutarudi humu ndani. Kwa hiyo tunaomba wazazi mtusindikize, kuna watoto wadogo wanahitaji msaada, twende tukagawe vitabu, tuna vitabu vingi sana. Karibuni sana vijana wakubwa, wazazi, tuungane pamoja. Mbarikiwe.
Kwa maana nyingine, tutatoka wote, tutaacha mabenchi na watu ambao hawawezi kutembea. Wengine wote tutakuwa wainjilisti, tutatoka. Kuna vitabu vya kugawa, ili ni zoezi kwa ajili ya kufanya uinjilisti wa kugawa vitabu. Kwa hiyo tutapita tugawe vitabu, alafu tutarudi. Kwa hiyo kama Bwana amekubariki miguu inayotembea kaitumie, maana zitakuja siku ambazo utatamani kutembea na watoto alafu hutaweza. Bwana wabariki. Tutoke tuelekee kule karibia na geti tunapoenda kujipanga.
Majirani zangu nitaiangaza,
AC mnatangulia, PF alafu wazazi watafuatia. Tutoke twende kule nje karibu na geti tukaendelee kujipanga.
nitaiangaza kwa majirani zangu nitaiangaza, angaza, angaza, angaza.
Twende huku tunaangaza.
Simwachi aizime, nitaiangaza. Simwachi aizime, nitaiangaza. Simwachi aizime, nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza.
Sabato njema watu wa Mungu. Tunapenda kushukuru sana idara ya Adventurer kwa programu nzuri ya shule ya Sabato. Mungu awabariki sana. Wale ambao wanapanga kwenda na watoto kwenda kugawa vitabu, mnaweza mkafanya hivyo sasa. Lakini madarasa yetu mengine yataendelea kama kawaida. Darasa la ubatizo, Cornerstone na madarasa mengine mnaweza mkaanza kugawanyika kwenye vikosi. Lakini tunapenda kukumbushia michango. Tuna michango ya aina tatu. La kwanza, mchango kwa ajili ya ukarimu. Kila kikosi kinapaswa kutoa mchango wa ukarimu. Lakini tuna sabato ya wageni mbele yetu. Tunawasihi pia katika hizi dakika 10 za kwanza zitumike kwa ajili ya ushuhuda na kwa ajili ya kukusanya hiyo michango. Kuna makambi pia mbele yetu. Tunasihi walimu wa vikosi muweze kuona wana vikosi wameweza kutoa michango kama goli lao ambavyo wamepangiwa. Sabato ijayo itaongozwa, darasa live litakwenda na Makongo, lakini kwaya ya inaongozwa na Matinde, Remnant Generation Singers wataongoza raya Sabato na program zote za ACS. Tunawasihi muendelee kusoma lesoni, ingawa bado tuko wengi japo si kwa mpango, lakini tutakuwa tunakumbushia kila Sabato usomaji wa lesoni. Basi Mungu awabariki mnapotawanyika kwenda kugawa vitabu na pia mnapokuwa katika vikosi vyenu. Wale waliojiandaa kwa ajili ya darasa linaloruka live, tunaomba mkaribie hapa mbele kwa ajili ya kuanza kipindi. Muwe na Sabato njema.